Yode TV, Yode TV, Yode TV.
E bwana, mambo vipi? Natoka Jackson Simba American Boy, nyuma kamera nipo na Rapi Sele. Tupo kwenye Talent Spotlight, tumekuletea Mnyamwezi hapa nyumbani kwetu, tupige naye mastori, tujue ndani yake aliyomo yamo. Bwana, mambo vipi?
Safi na kwaje?
Mambo anasemaje?
Ah, salama tu, God ana bless.
Tunajua hapa nyumbani kwetu wewe sio mgeni sana, ila kwenye skrini za Yode Media wewe ni mgeni. Sijui unaweza kutuambia jina lako ni nani?
Ah, mimi kwa majina naitwa Aldo Photos. Au Aldo Photos ukipenda niita Silent Killer.
Kwa majina unaitwa Aldo Photo, ndo majina yako.
Ndiyo.
Bwana, sisi tuna mastori kidogo ambayo tunataka tupige na wewe ama tubonge na wewe. Watazamaji wa Yode Media wanataka wajue kitu kutoka kwako. Aldo,
Ah, yani kutaka kujua kitu vipi sijaelewa hapo.
ndio maana nilikuita Aldo.
Sasa kitu gani ambacho nataka kujua? Inabidi uniulize ili nikwambie kitu ambacho nataka kujua.
Ndio maana nilikuita Aldo, yani nilikuwa nategemea unitike naam ili nikwambie kitu ambacho nataka nikwambie.
Ah, sasa sijaelewa.
Yes.
Naam, nimeitika.
Aldo, wewe ni ambaye unashika picha nyumbani kwetu hapa, unashika picha sana. Hivyo unaweza ukatuambia ni nani ambaye anaweza kuwa juu yako ama chini yako kwa kushika picha
Ah, ambaye anaweza kawa juu yangu au chini yangu.
au chini yako? Yes.
Wapo ambao wapo juu yangu na kuna ambao wapo chini yangu nikiangalia tu vizuri.
Ukiangalia tu vizuri, unaweza ukaniambia ni wakina nani ambao wako chini yako na ni wakina nani ambao wako juu yako?
Nikiangalia tu vizuri. Siwezi nikasema kwa sababu sisi wote tunazidiana. Hata huyo ambaye anaweza akasema eti yuko juu yangu, huenda kuna vitu naye anaona kwake mimi namshinda.
Yes. Yes.
Yeah. Kwa hiyo siwezi nikajua.
Kwa hiyo ukajua na uwezi ukasema fulani iko juu yangu ama fulani iko chini yangu.
Siwezi nikasema hivyo kabisa. Huenda huyo wa chini yangu naye pia kuna vitu ananizidi mimi. Kwa hiyo hapo sijamzidi kitu chochote kile. Kwa hiyo
Hivi kwenye kazi ya kushika picha una miaka mingapi?
kwenye kazi ya kushika picha sasa hivi na miaka nimeanza 2021, kwa hiyo naweza nikasema miaka 5.
Una miaka 5. Ulijifunza hapa hapa nyumbani kwetu ama ni kitu tu ulikuwa unafanya mwenyewe, unafanya mwenyewe ukawa unapata wateja wa kushika picha ukaona kama ushakuwa sawa
Ya, nijifunza hapa hapa nyumbani.
hapa hapa nyumbani? Unaweza kutuambia nani alikufunza?
Ya, inawezekana ambaye alinifunza ni yaani ambaye alinikuza kabisa mpaka nimefikia hapa ni anaitwa Dazu.
Anaishi wapi?
Dazu anaishi kule zone ya 11 kule.
Anaishi zone ya 11. Na bado yupo Dazu hadi hivi.
Bado yupo hadi hivi yupo.
Dazu alikufunza miaka mingapi?
Hakuchukua muda sana maana tulikuwa tunaonana tu akiwa na issue. Sababu mimi kipindi ambacho nilianza mimi nilikuwa na kamera na kompyuta, lakini sikuwa najua kuvitumia kifupi.
Yes.
Sasa huyu jamaa alikuwaga anajua kuvitumia, lakini hana kamera kubwa ambayo inaweza kumfanya naye afanye kazi.
Yes. Ndiyo. Afanye kazi, lakini ulikuwa navyo vitu.
Ehe. Nilikuwa na hivyo vitu. Sasa kitu ambacho kilitumaga yeye anifundishe ni kwa sababu yeye vile vifaa vyangu vile anakuwa anafanya navyo kazi.
Wewe vile vitu unavyo. Yes. Yes.
Ehe. Akifanya kazi na vifaa vyangu ndo nikawa naenda kwenye kazi zake na mimi naenda kumshindikiza huko huko, anaanza kunielekeza mdogo mdogo.
Yes.
Lakini siwezi nikasema eti ndo alinifundisha vitu vyote mpaka nimefikia hapa, hapana.
Kuna vingine sasa ulienda unabuni ama kuna mwingine ulipata mwingine mwalimu?
Kwa sababu alivyokuwa ananielekeza na aliniambia tu kwamba aliniambiaga kwamba kwenye hizi kazi hautakiwi kuishia tu pale pale ambapo ulielekezwa.
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kujua ni kujiongeza kwenye kazi, na mimi mpaka nimefikia hapa zaidi sana kilichonibeba ni kujiongeza.
Yes. Ni kujiongeza.
Ah,
Pia tunasikia tetesi kwa sababu wanasemaga wambea watalaaniwa, ndio sisi wakina Kajax tushalaaniwa.
ndio.
Tulisikia ulikuwa ushawekwa kwenye MK Studio, ulikuwa unataka kufanya kazi kwenye MK Studio, hiyo ni kweli?
Hamna, sikuwekwa kwenye MK Studio.
Wanasema kwamba ulitaka kufanya kazi kwenye MK Studio,
Sikutaka kufanya na sijawahi kutaka kufanya kazi kwenye kampuni ya mtu mwingine.
ila uliwahi kufika pale ama wale kuambia kwamba tunataka ufanye kazi hapa?
Niliwahi kumtembelea MK kipindi bado ameanza anza hapa kambini.
Yes. Yes.
Nilimtembelea kwa sababu ya kuna mambo fulani ambayo niliona kabisa nataka kuyajua kupitia yeye.
Yes.
Naweza nikasema hivyo.
Yes.
Nilimfuata MK kwa sababu ya kuna mambo fulani nilitaka nielekeze.
Yes. Yes.
Kwa vile ambavyo mimi naona sivijui ndio nikamfuataga MK, lakini sikutaka kufanya kazi pale na tukuchukua muda mrefu eti kwamba anielekeze, hamna.
Yes. Kwa hiyo unatuambia si watazamaji wa Yode Media kwamba ukuwahi kuomba nafasi kwenda kwa MK Studio, ila ulimtembelea kwa sababu kuna vitu ambavyo unataka uvijue.
Ndio, la siwezi, yani ninachokwambia ukweli, mimi sijawahi kumtafuta, sijawahi kutafuta kampuni yoyote ile eti kwamba inisajili mimi kuwa mfanyakazi wa pale.
Pia Aldo Photo, unaweza ukatuambiaje, ulijisikiaje Nyago kuingia kwenye kampuni yako?
Ya Nyago mpaka kuingia kwenye kampuni yangu, sio kwenye kampuni yangu bana.
Yes.
Kwenye studio, yani kutembelea kwenye studio yangu.
Ni kampuni pia?
Ya, sema tuseme hivyo ya.
Ni kampuni.
Ya, nilijisikia vizuri sana na sikuwa natarajia serious.
Yes.
Naweza kusema sikuwa natarajia kwa sababu ni kitu ambacho ni kama kilistukiza.
Yes.
Yeah.
Yaani wewe ulishangaa tu Nyago ashafika mlangoni kwako?
Ya amna, ambaye nilianza kuongea naye alikuwa ni Spy, alinipigia simu.
Yes.
Akawa ananiuliza kama nitakuwepo hapo baadaye, nikasema ndio nitakuwa baadaye. Ndo nikasikia kule anamuulizia Nyago kama itakuwa ni muda gani, Nyago akamwambia jioni.
Yes.
Unaona, alipomwambia jioni, sasa mimi sikujua, nikafikiri labda Spy anataka kuniomba nini aje ashutie humo ndani.
Ndio.
Ila sikuwa najua kama kuna masuala ya picha.
Ndio.
Ilipofikiaga muda mfupi tena, yani ulichukua kama dakika ngapi?
Yes.
Nikashangaa Side Prona akanipigia simu. Side Pro ndo akaniambia tu kwamba Nyago anataka aje apigwe picha hapo mida ya saa 10.
Yes.
Anakuja kupiga picha za harusi. Wao na Dogo Zuu. Yeah. Ndio nikawa nawasubiri, lakini mimi sikuwa na uhakika kama anakuja kupiga picha kweli.
Yes.
Kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri kwamba labda anakuja kushuti.
Yes.
Yeah. Na ilipofikaga muda nikashangaa tu amefika hapa, akaanza kujiandaa na kweli nikashika picha.
Ukawashika picha.
Nikashika picha ya.
Nyago ulimshika picha bure ama ulimtoza hela?
Kwa nini mshike picha bure rafiki yangu?
Kutokana na alivyofika na ulikuwa utegemei kwa sababu ni Nyago, unaweza blaza kaa tu tukushike bure. Ndio hicho kitu tunataka tujue.
Kweli naweza nikasema ni kitu ambacho kilinistukiza.
Yes.
Lakini si eti kwamba ndo ni kwa sababu nilistuka.
Yes.
Nikaamua kumshika Nyago picha kwa bure, hapana.
Yes.
Hata Nyago mwenyewe ni msanii na anaelewa ni kazi.
Yes.
Yako inatakiwa ile Ile kidogo.
Ile kidogo. Kwa hiyo tuseme pesa alitoa.
Pesa alitoa.
Na kwenye harusi yake ushapewa mwaliko?
Ya, kwenye harusi yake nimepewa mwaliko ndio.
Na utakuwepo?
Nitakuwepo, Allah akisaidia.
Nyago ndo alikuletea mwaliko au?
Nyago mwenyewe ndo ameniletea aliko kabisa kwa heshima zake. Mimi mwenyewe kwanza hata kwenye aliko sikutegemea.
Kwa hiyo tuseme kwa alivyokuletea kwa heshima zake, kwa inabidi uperform pale.
Ya, inatakiwa nijumuike pale kabisa, nitafika.
Sasa Bwana Aldo, kwenye nyumba yako ndo kulisemewa mazambi humo, ndo kitu ambacho tunataka tujue kutoka kwako ama utupe ushauri kutoka kwako. Nyago alisema kwamba alikuwa hajaoa, alisema kwenye kampuni yako Dogo Zuu ndo mwanamke wake sasa wa maisha. Kwa ile neno ambayo Nyago aliongea, kwa upande wako ni neno zuri?
Mimi hilo neno hapo mimi sijalisikia.
Haujalisikia?
Na hata kama walishuti, mimi mwenyewe nilikuwa zangu nje.
Yes.
Kwa sababu niliwaacha kwanza wamalize kushuti vipindi vyao. Kulikuwa watu wengi, unaweza kufikiri labda walikuwa wawili.
Kulikuwa watu wengi.
Kulikuwa watu wengi na tulikuwa hapa nje wamoja. Kwa hiyo kuhusu kusema hivyo mimi sijui.
Kuhusu kusema hivyo hujui.
Nasikia sikia tu mitandaoni Nyago Nyago nini, na mimi sikusikia hayo maneno na kiukweli sijabahatika kufuatilia.
Yes. Na kama unasikia sikia mitandaoni na hujabahatika kufuatilia, Nyago aliongea kwamba alikuwa hajaoa ndo ameoa sasa. Kwa wale wanawake zake wote alikuwa hajaoa. Kwa upande wako ile neno unalichukuliaje ama unaliongeaje? Kwa sababu neno lilisemewa kwenye kampuni yako.
Sijui ni ameongea yeye.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama Nyago ndo ameongea hivyo unatakiwa kumfuata yeye na muulize.
Yes.
Lakini kwa mimi sijui na sijaona kama kuna ubaya.
Yes.
Kwa sababu siwezi nikajua maamuzi yake ni yapi na aliamua kusema vile kwa nini.
Yes.
Kwa hiyo sina mengine ya kuongezea hapo.
Kwa hilo ndio neno lako ambalo unaweza kuambia watazamaji wa Yode Media.
Ndio hilo tu ambalo naweza kuambia.
Kwenye kampuni yako ama kwenye ofisi yako unatumika watu wangapi au mnafanya kazi watu wangapi?
Ya, kwenye kampuni yangu hapo tunafanya watu wawili.
Mnafanya watu wawili.
Ndio.
Mtu mwingine ambaye unafanya naye kazi anaitwa nani?
Mtu mwingine ambaye anafanya naye kazi anaitwa Basha.
Anaitwa Basha. Ulianza naye kitambo ama bado naye ni mwanafunzi au ni wa siku hizi tu?
Basha tuna muda kabisa tunafanya naye kazi.
Mna muda kabisa mnafanya naye kazi. Tuseme ni rafiki yako ama ni ndugu yako?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Hatuna undugu wowote.
Ila ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu.
Na mnafanya kazi pamoja kwa ushirikiano.
Ndio, tunafanya kazi kwa ushirikiano kabisa pamoja. Yaani ndio mtu ambaye tupo naye karibu sana kwenye kazi.
Ndio mtu ambaye mko naye pamoja kabisa kwenye kazi.
Kwenye kazi ndio.
Sasa mtandao, yani sasa mtaani wanasema kwamba sasa hivi mshika picha hapa nyumbani kwetu anaitwa Aldo. Kwa upande wako hilo neno ama ukilisikia wewe unajisikiaje na hapa nyumbani kwetu kuna washika picha wengi?
Ya, najisikia faraja sana kwa sababu unajua mimi naweza kusema nimeanza kupiga picha muda mrefu.
Yes.
Na kama nimeanza kupiga picha muda mrefu sijawahi kusikia hayo maneno.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho mimi kinani disappoint, yani nafurahishwa nacho sana.
Yani unajisikia vizuri.
Najisikia vizuri kusikia hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nikisema tu kwamba najisikia vibaya, hapana.
Yes.
Kwa sababu Kwenye hicho kipindi ambacho mimi nilianza kazi, kulikuwa makameramani wengine na walikuwa nasifika ndo wa kwanza kambini. Na mimi nawaona kabisa, nasema eti huyu hapa ndo photographer mkubwa anajua kazi. Yeah. Kwa hiyo kama imefikia hivi na mimi ni kipindi changu naweza nikasema hivi.
Sasa imefikia kipindi hichi yule ambao ulikuwa unamuona ni mkubwa, eh? Lakini sasa hivi watu wanasema ni mdogo na wewe ulikuwa unamuona ni mkubwa. Hivi wewe kwa mtazamo wako unaweza kuongeaje?
Anaweza nikasema ni maneno tu ya mashabiki na ni mtazamo wa mashabiki pia. Watu ndio wanaangaliaga kazi ya mtu ikoje. Wewe unaweza ukajua umekuwa. Lakini mashabiki au watu wengine wakaona kwamba wewe bado uko pale pale.
Au wale wateja wako ambao wanakuja ndio wanajua kwamba wewe huyu ana hatua gani, ana hatua gani.
Wateja wangu mimi watanikubali na watakuwa wananipa moyo wa kuniambia tu kwamba wewe ndio, yani wewe ni photographer wa kwanza kambini. Lakini kwa wale ambao unaona kabisa hawafiki kwenye kazi yako, ndio ukuwe na mashaka nao, kwa sababu utajua hawa kuna vitu wanaviweka moyoni, wanasema tu kwamba ule dogo hajui, hajafika sehemu ya.
Bado hajafika
Lakini kwa wale ambao wanafika na wale ambao wanakuja, yani na maana wanakukubali. Yaani mtu ambaye unatakiwa kumwekea mashaka ni yule ambao hujamuona kwenye kazi yako. Na unaona tu anapiga picha nyingi tu sana sana.
Sana na afike kwenye
Na hajawahi kuja kupiga picha kwenye ofisi yako ya. Kwa hiyo hao ndo watu ambao unaweza ukasema tu kwamba aje nikubali, na hao ndo wa kuangalia pia, na ndo wanajuaga kwamba eti huyu ameongeza kipaji au vipi. Sio kuongeza, nimepitia kidogo. Huyu hapa amekuwa viwango.
Viwango.
Yeah.
Sasa wale ambao unaona hawajafika kwenye ofisi yako, unaweza kuambiaje hapa kwenye Yode Media ambao wanakusikia?
Mimi sikuagi mtu wa kusema tu kulazimisha kitu kwa haraka. Yeah. Pale ambako watanikubali na watafikia kuona kazi zangu kwamba zimekuwa vizuri, zimewaingia kwenye macho yao. Nitawakaribisha tu, mimi hakuna mtu ambaye nakataa. Hakuna mtu ambaye nimemkataa kwenye kazi yangu.
Bwana bwana, mambo vipi? Hii hapa ilikuwa Yode Media, tulikuwa kwenye Talent Spotlight. Natoka Jackson Simba, nyuma ya kamera nilikuwa na Rapi Sele. Tulikuwa napiga story na Aldo Photo, ametupatia mambo mengi. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Ciao.
Yode TV, Yode TV, Yode TV.